Wanaharakati maarufu wa dunia hii ni kina Julius Nyerere, kina Nelson Mandela. Yeyote yule unayemfikiria katika Afrika hii ambaye aliongoza mapambano ya mabadiliko alikuwa mwanaharakati, alikuwa mchochezi, alikuwa mhaini even. Mandela alishtakiwa kwa uhaini, treason trial, mwaka 56 mpaka mwaka 60. Mwaka 62 mpaka 64 alipofungwa maisha, ilikuwa ni kesi ya ugaidi. Nyerere alishtakiwa kwa kesi ya uchochezi kwa sababu alikuwa ni wanaharakati wa kudai mabadiliko. Kwa hiyo yeyote anayeniita mwanaharakati zaidi ananipa heshima, ananiweka katika jengo moja na hao niliowataja na wengine wengi. Ni jina la heshima, sio jina la fedheha. Ukiambiwa we ni mwanaharakati sio mwanasiasa, by mwanasiasa maana yani uwe mwongo mwongo, uwe mlaghai laghai, ukipewa unachukua unaweka huku, alafu huku unajifanya ni msafi. Maana yake ni mtu ambaye ni Mswahili Swahili asiyeaminika aminika. Sasa kwa maana hiyo I prefer waendelee kuniita mwanaharakati, wasiniite mwanasiasa huyo wanipe nikupe. Kuna mtu alikaa kwenye kiti hicho hicho akasema nikupe uache kunisema sema. Ningekuwa mwanasiasa wa aina hiyo ningechukua mfukoni maisha yakaendelea. Nafurahia kwamba wanatambua kwamba mimi sinunuliki, na kwa heshima hiyo hiyo ni heshima ya juu kabisa.